Mimi nasafiri duniani, pa kupumzikia sipaoni. Nilalapo niwe karibu na wewe, nikukaribie Mungu wangu. Neno la faraja ni kutoka waraka alioandika Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Nitasoma kutoka waraka wa Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, viongozi pamoja na familia na waombolezaji wote, tunamshukuru Mungu kwa maisha na zawadi aliyompa mtoto wake Edward Lowassa ya kuishi katika dunia hii na kisha kumpa vipawa na karama ambavyo alivitumia katika familia yake, lakini pia katika taifa. Kwa niaba ya uongozi wa Kanisa Kuu Azania Front, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ambako ndiko baba huyu alikuwa akimwabudu Mungu siku zote alizokuwa katika utumishi wake, na tunamshukuru Mungu kwamba alikuwa ni mtu anayependa ibada. Hata akikatisha ibada katikati alikuwa anatoa taarifa kwamba nina kikao au nina safari. Kwa tunamshukuru Mungu pia kwamba alimpa zawadi ya kumjua na kuwa mnyenyekevu katika ibada. Poleni sana familia Mama Regina pamoja na familia kwa ujumla, lakini poleni sana Watanzania, hasa kwa viongozi ambao mlitumika naye na wale ambao alituhudumia, na pole kwa kanisa lote la Mungu ambalo aliabudu pamoja nasi. Neno hili ambalo nimesoma ni kifungu kati ya ujumbe ambao mtume wa Kristo Paulo aliandika kwa kanisa waliokuwa wakipita kipindi kigumu kuwatia moyo. Ni neno la faraja, ni neno la matumaini. Jambo la kwanza ambalo anatuambia sisi, ambalo pia aliwaambia watu nyakati zile, furahini siku zote. Lakini unaweza ukajiuliza unafurahi vipi siku zote, hasa nyakati nyingine kama hizi?